Ndugu wananchi, sherehe za Nane Nane kwa mwaka huu wa 2020 kitaifa zinafanyika katika mkoa wa Simiyu, na Simiyu kimsingi waliomba sherehe hizi zifanyike kwao kwa miaka mitatu mfululizo. Nafikiri huu ni mwaka wa pili na mwaka wa tatu utakuwa ni mwakani. Lakini pia nipende tu kusema katika mkoa wetu sherehe hizi kimkoa zinafanyika katika viwanja vya Kyakairabwa, manispaa ya Bukoba. Ndugu wananchi, nisisitize kuhusu vyama vya ushirika kuhakikisha vinashughulikia malipo ya kahawa kwa wakulima ili wakulima wapate wanayostahili kwa wakati. Lakini pia napenda niwataarifu kuwa serikali na vyombo vyake vya dola inafuatilia kwa karibu sana swala hili na waonya viongozi wa ushirika na wanaushirika wasio waadilifu kuacha mara moja vitendo vya kufuja, kuiba na kuchota mali za ushirika kwa manufaa yao binafsi. Na kutokana na maelekezo haya ya serikali, chama chochote kitakachokwenda kinyume na maelekezo haya basi zitachukuliwa hatua kali za kisheria dhidi yake. Mimi kwa ujumla wenu nitoe tu wito kwamba tutumie vizuri fursa hii ya sherehe za Nane Nane kujitangaza na kujiweka wazi katika maeneo yetu tunayotoka na kuwafahamisha wananchi kwamba huduma ambazo tunategemea tuzipate mbali au nchi jirani zinaweza pia zikapatikana hapa Karagwe. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana kwa wafugaji, wakulima na wavuvi kuweza kujitangaza kazi zao na vile vile kuweza kutangaza bidhaa zao, na wanaweza wakapata ushauri mbalimbali kutoka kwa wataalamu wangu ambao wako kwenye viwanja hivi ili kuongeza thamani ya bidhaa wanazozalisha. Mwisho, napenda kurudia tena kuwashukuru nyote mlioshiriki wilayani Karagwe mwaka 2020 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jina naitwa Adamu Salum, ni mkuu wa idara ya kilimo halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Kama tulivyofanya uzinduzi, niweze kusema tu kwamba kwa wilaya ya Karagwe tumethubutu kufanya maonyesho ambayo yalipotea kwa miaka mingi. Kwa sababu haya kwanza yalikuwa ni maombi ya wakulima wenyewe kuona kwamba maeneo mengine wanakokwenda kama mkoani au kwenye kanda kwamba kuna umbali mrefu sana kiasi ambacho kinawafanya wao washindwe kuhudhuria. Kwa hiyo pamoja na kushiriki kwenye maeneo yote hayo ya mkoa pamoja na kanda, lakini bado tumeona wadau wenyewe washiriki kwa kiwango kikubwa kwenye wilaya yao. Kwa wakulima wa kahawa, ninachoweza kusema ni kwamba kwanza kuna kilimo cha mazoea, yaani wakulima wengi ni tuseme ni watu wenye umri uliozidi kuanzia miaka 45 na kuendelea. Manake vijana wa sasa hivi hawajaingia kwenye kilimo cha kahawa ipasavyo. Miche ya kahawa iliyopo ni mizee. Tunahitaji tupande kwanza tuiboreshe ile miche ya zamani, lakini pia tupande miche mingine mipya. Sasa sisi kama wilaya tuna intervention ambazo tunazifanya. Kwa mfano sasa hivi tuna project ya Kefu Africa, tuna project ya kwetu pia ya kilimo ambayo tunazalisha miche tunasambaza kwa wakulima. Kefu Africa wamekuja kutuunganisha pamoja, nao wanazalisha miche ukishirikiana na KDCU. Kwa hiyo kwa umoja huo sasa tuna wataalamu ambao tumeanza kuwapa mafunzo. Kwa mfano awamu ya kwanza wamepata wataalamu 45 kati wa Karagwe na Kyerwa, ambao wote wale wametafuta mashamba kwa wakulima mmoja mmoja, ili sasa tukaiboresha ile mikahawa ambayo ni mizee.
Tuone kama matokeo yanaweza kuwa mazuri.
Kama wale wenzangu waliokuwa na hamu ya viroba enzizo, yeye anajisikia hamu ya kahawa, anaenda sehemu panauzwa kahawa ya KDCU. Unaonaje hilo?
Kwa Karagwe yetu
Ulaya. Watu tupende vya kwetu.
Sawa sawa.
Pamoja na kuuza, lakini fikirie pia kuanzisha huduma za ndani kwa ajili ya pia wananchi wakishaelewa kwamba kuna huduma hii ya kahawa, wataifurahia kahawa yao na mtaongeza thamani pia, mtaongeza wateja wa ndani na wa nje. Sawa bwana?
Sawa.
Ndio.
Sana mgeni rasmi, naitwa William James Mwina, ni mkurugenzi wa kampuni ya umeme iliyosajiliwa kisheria. Pia ina utaalamu wa kufanya matengenezo kwenye laini za umeme wakati umeme upo unapita. Tuna uwezo wa kubadilisha nguzo wakati umeme upo, tuna uwezo wa kubadilisha accessories zote wakati umeme upo.
Mbona huwa mnakata mnatuambia mnafanya service?
Na ndio tumeanza rasmi. Ndio tumeanza rasmi na tumepewa kibali na mkurugenzi wa TANESCO ambaye nafikiri ningependa pia nikupatie kopi ya hicho kibali kwa uthibitisho zaidi. Na hizi ni kampuni mbili tu nchi nzima ambazo zina uwezo wa kufanya matengenezo wakati umeme unapita.